Mambo vipi, habari za saizi? Naitwa Jokate Urban Mwegelo na nasimama mbele yenu kama kaimu katibu uhamasishaji na chipukizi. Kwa niaba ya kaimu katibu mkuu wa UVCCM Taifa, napenda kuwakaribisha rasmi kwenye mfululizo wa vipindi vyetu vya Vijana TZ. Vipindi hivi vitakuwa vinaruka kila Jumatatu kuanzia saa 7 mchana na Ijumaa kuanzia saa 8 mchana. Lengo kuu ni kuweka daraja kati ya wewe kijana na serikali yako. Serikali atupe ripoti, wanafanya nini juu ya sisi vijana? Basi usikose vipindi vyetu vya Vijana TZ hapa hapa UVCCM Taifa. Vijana oye!
Kwa jina naitwa Reinhard Gervas Chikando. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii ya kuzungumza namna ya utendaji kazi wa Rais Magufuli kwa kipindi hiki cha miaka miwili katika uongozi wake. Labda niseme tu Watanzania wengi tulikuwa tunahitaji rais mwenye vitu vitatu. Tulikuwa tunahitaji rais mwenye maamuzi, tulikuwa tunahitaji rais mwenye busara na tulikuwa tunahitaji rais mwenye utashi. Lakini kwa mimi kama kijana, kwa upande wangu, labda nizungumzie swala zima la maamuzi. Ni kweli rais wetu amekuwa na maamuzi ambayo yameleta tija na maendeleo katika taifa letu. Mfano, maamuzi ya Mheshimiwa Rais katika swala zima la kuboresha namna ya utumishi wa umma, jinsi watumishi wa umma walivyokuwa wanafanya, yani wanavyofanya kazi kwa ufanisi mkubwa kutokana na jinsi Mheshimiwa Rais alivyokuwa akitoa msisitizo na baadhi ya mambo mbalimbali ambayo yameleta chachu ya ufanisi wa kazi na namna watumishi wa umma wanavyojituma katika kusaidia wananchi mbalimbali. Lakini kingine katika kipengele hiki, Mheshimiwa Rais pia amefanikiwa katika kipindi chake cha miaka miwili kuokoa baadhi ya fedha nyingi ambazo zilikuwa zinapotea katika swala hili la watumishi. Mfano, tumeona swala la watumishi hewa. Serikali imeokoa zaidi ya bilioni 200 na kitu ambayo ilikuwa inalipa watumishi hewa zaidi ya 20,000 kwa mwaka. Kwa hiyo tumeona namna Mheshimiwa Rais alivyodhibiti swala la watumishi hewa katika ofisi mbalimbali za kiserikali, ambazo fedha hizi zimesaidia kuweza kuendeleza katika sehemu mbalimbali, miundombinu mbalimbali ambazo tulikuwa tunazipoteza kwa kuwalipa watu ambao hawapo kazini. Lakini cha pili, tumeona rais alipopambana juu ya vyeti feki ambavyo tumeona Watanzania wengi wamekuwa wakikosa nafasi za kupata na ajira, maana watu walikuwa wanafoji vyeti ambao walikuwa wanazuia watu wenye CV zao halali kukosa zile nafasi kwa sababu ya wao kufoji vyeti. Lakini vile vile serikali kupitia zaidi Mheshimiwa Rais amebaini zaidi ya wafanyakazi 1,200 ambao walifoji vyeti, ambao serikali ilikuwa inalipa zaidi ya bilioni 142 kwa mwaka kupitia wafanyakazi ambao walikuwa wamefoji vyeti. Kwa hiyo tumeona kwa sekta hii jinsi Mheshimiwa Rais alivyookoa fedha nyingi ambazo tulikuwa tunalipa vitu ambavyo havionekani. Lakini leo hii fedha zile zinatumika kwenye sehemu mbalimbali, zinasaidia shughuli mbalimbali. Kwa hiyo katika swala la kudhibiti au kuboresha utumishi wa umma, Mheshimiwa Rais katika kipindi chake amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kingine tuangalie swala la afya. Ni kweli tumeona zamani Watanzania wengi walikuwa wakilalamika kuhusu swala la afya. Na moja ya sababu ya wananchi wengi katika kipindi kilichopita kuichukia serikali ni wale wahudumu wa afya. Tumeona madaktari walikuwa wakinyanyasa baadhi ya wagonjwa, wakiwajibu vibaya, dawa zipo lakini wanawaandikia dawa wakanunue katika maduka yao. Lakini kama nakumbuka vizuri, Mheshimiwa Rais kabla hata hajaapishwa, ziara yake ya kwanza kabisa aliifanya katika hospitali ya Muhimbili. Aligundua vitu vingi, mashine CT scan, amegundua madawa, amegundua mambo mengi Ambayo kupitia ziara yake imesaidia kwa kiasi kikubwa sana baadhi ya hospitali nyingi kuweza kuwa care sasa katika kutoa huduma ya afya. Lakini pia vile vile katika swala la afya, serikali katika kipindi cha mwaka 2014 2015 tumeona ilikuwa inatenga bilioni 30 katika swala la ununuaji wa madawa. Lakini katika miaka hii miwili ya Mheshimiwa Rais ameweza kuongeza bajeti katika swala zima la ununuzi wa madawa moja kwa moja kutoka kwa wazalishaji. Sasa hivi serikali inatenga takriban bilioni 200 na kitu katika swala zima la ununuzi wa madawa. Kwa hiyo tumeona changamoto hii ya ukosefu wa madawa imepungua kwa kiasi kikubwa sana. Leo hii unaenda hospitali unakuta kuna madawa, huduma zote muhimu unazipata. Lakini kingine pia tumeona jinsi kampeni mbalimbali zilivyoendeshwa za kuweza kuboresha sekta hii ya afya. Tumeona viongozi mbalimbali wamekuwa wakijitoa katika kununua vitanda, katika kuchangia baadhi ya mambo mbalimbali, na tumeona pia hata Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye anafanya kazi chini ya Rais jinsi alivyoendesha kampeni mbalimbali za kuweza kuboresha sehemu hii muhimu ya afya. Tumeona pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa alivyojitahidi katika hospitali ya Mwananyamala kutengeneza jengo kubwa na la kisasa kusaidia wagonjwa wengi zaidi waweze kupata huduma, na kampeni mbalimbali ambazo zinazofanyika za miguu bandia na nini. Hii yote ni serikali ya Mheshimiwa Rais katika kusaidia swala zima la afya. Kwa hiyo katika swala hili kwa upande wangu naona Mheshimiwa Rais amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana katika kipindi chake cha miaka hii miwili. Lakini kingine tunaona Mheshimiwa Rais namna alivyojikita katika ukusanyaji wa mapato. Na katika sehemu hii nchi yoyote ambayo inahitaji kufanya mambo yake kwa upana na kwa wakati lazima ijitegemee. Zamani nchi yetu imekuwa ikiwa inaombaomba kwa kiasi kikubwa sana, lakini sasa hivi hata swala la ombaomba katika nchi tofauti tofauti limepungua. Zamani serikali ilikuwa inaingiza kwa mwaka trilioni 9 mpaka 9.9 katika mwaka 2014 2015. Lakini katika miaka hii ya Magufuli serikali imefanikiwa kuingiza mpaka trilioni 14, 14 point kitu hivi. Kwa hiyo tumeona ni jinsi gani Mheshimiwa Rais alivyoingizia serikali fedha nyingi ambazo zimesaidia kufanya mambo mengi kwa sisi wenyewe. Mfano ndege hizi ambazo zimenunuliwa ili kufufua shirika la ndege. Hizi ni ndege ambazo tumenunua kwa pesa zetu wenyewe, kwa kodi halali ya Watanzania. Kwa hiyo, lakini kingine pia tunaona ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge. Ni vitu ambavyo tunavifanya kwa hela zetu wenyewe. Ni swala kubwa kwa sababu hamna kitu ambacho nafurahi kama tunaamua kununua ndege au tunaamua kufanya ujenzi wa reli ya kisasa ambayo reli hii ina faida nyingi. Faida ya kwanza katika ujenzi, lakini faida ya pili reli itakapokamilika. Nazungumzia treni sasa inapoanza kufanya kazi. Katika ujenzi Watanzania watapata ajira, lakini treni itakapoanza kufanya kazi pia kuna mambo makubwa ambayo tunaweza tukanufaika nayo. Treni itatuingizia kipato, treni itaokoa muda, treni itakuwa na uwezo wa kusafirisha mizigo na watu wengi kwa muda mchache na kwa haraka zaidi. Kwa hiyo pia katika jinsi Mheshimiwa Rais alivyojipanga katika kuongeza kipato cha serikali, hili ni swala kubwa. Lakini pia mapato haya ambayo yameongezeka au jinsi Mheshimiwa Rais alivyoboresha namna ya ukusanyaji wa kodi imetusaidia pia hata katika sasa hivi tunaona mikopo inatoka kwa wakati. Zamani watu wa vyuo na watu wa vyuo vikuu wamekuwa wakilalamika na wakilia kwa kukosa mikopo, lakini leo hii hatusikii. Tumeona namna jinsi wanafunzi wanavyosoma, wanavyopata mikopo. Tumeona nadhani Watanzania wengi ni mashahidi kwamba tumeona namna Mheshimiwa Rais alivyoboresha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kujenga majengo ya kisasa kabisa, mabweni ambayo wanafunzi wanalala vizuri. Kwa hiyo yote ni matokeo chanya ya namna bora ya ukusanyaji wa mapato. Lakini moja ambalo napenda ni washauri wa Tanzania wengi ambao haya niliyozungumza labda hawajayaona. Kikubwa hasa Watanzania tuwe tuna utaratibu wa kufuatilia mambo. Kufuatilia mambo kwa maana ya kusoma magazeti, Kufuatilia mambo kwa maana ya kuangalia taarifa za habari na kusikiliza vipindi tofauti tofauti vya uchambuzi wa masuala ya maendeleo katika taifa letu. Kwa sababu unapofuatilia jambo inakusaidia wewe kuto kudanganyika. Kwa sababu tumeona baadhi ya watu wamekuwa wanabeza mambo haya. Lakini kikubwa hasa katika swala hili, mimi watu ambao wanambeza Mheshimiwa Rais kwa kweli nashindwa kuwaelewa zaidi. Yaani nashindwa jinsi ya kuwaelewa. Kwa sababu kweli kuna upinzani, kweli kuna vyama mbalimbali vya kisiasa. Lakini siasa hii imegeuka sasa kama ni sehemu ya kuwapotosha watu. Lakini mimi nipende kumnukuu mwenyekiti wa chama kimoja cha UDP katika kipindi chake cha Jambo Tanzania, nadhani kiruka kwenye tarehe 7 hivi. Alizungumza, alisema nampongeza Mheshimiwa Rais kwa yale ambayo ameyafanya, lakini kikubwa alizungumzia swala la maamuzi ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya. Kwa hiyo wapo watu ambao kweli wanayaona, lakini wanayaona kweli mazuri aliyofanya, lakini wanapotosha. Lakini kikubwa wamegundua kwamba Watanzania wengi sio wafuatiliaji wa mambo. Lakini tungekuwa wengi tumejikita katika kufuatilia mambo, nadhani masuala haya ingekuwa haina haja ya sisi kuweza kusikiliza maneno tofauti tofauti, kwa sababu kila mtu anaona, na Mheshimiwa Rais masuala ambayo ameyafanya nadhani wengi wanayatambua. Lakini sasa tusiwe waumini wa kufata maneno ya watu ambao tunaona hawana mapenzi mema na taifa letu. Hakuna mtu ambaye, yani mimi binafsi yangu ninafurahi kwa sababu bado ni kijana na naona Mheshimiwa Rais ana nia njema na mimi kama kijana. Sasa wapo watu ambao wanapoteza, wanatupotosha sisi kama vijana tuweze kuamini kwamba yani yale ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais hayana manufaa kwetu. Lakini swali la pili uliouliza kwamba naionaje Tanzania mpya, mimi binafsi yangu naiona kwa mapana marefu au kwa namna kubwa sana na ya kipekee, kwa sababu hii ndio Tanzania ambayo wazee wetu walikuwa wakituhusia, ndio Tanzania ambayo tumekuwa tukitamani, ndio Tanzania ambayo watu wengi wamekuwa wakiichambua. Mimi sioni kama kuna sababu za kuweza kubeza mambo haya. Mimi naiona Tanzania ni Tanzania, naiona Tanzania mpya nikiwa kama kijana, sababu naona na fursa nyingi zinatokea. Naona kwamba kuna mambo mengi ambayo sisi yanatufaidisha kama vijana. Kwa sababu tunaona leo hii nusu na robo ya wakuu wa wilaya ni vijana, asilimia nyingi ya wakuu wa mikoa ni vijana. Kwa hiyo mimi kama kijana naiona Tanzania yenye mafanikio makubwa kupitia utawala huu wa Mheshimiwa Rais. Lakini kwa miaka mitatu inayokuja, mimi nadhani itakuwa ni Tanzania moja ya tofauti sana. Kwa sababu watu wengi wamekuwa watu wamekuwa wakitoa hoja ambazo hazina msingi. Utafikiri kama Mheshimiwa Rais ameshatawala miaka 7, lakini kumbe ana miaka miwili tu katika uongozi wake. Sasa ikifikia hiyo 7 sijui atatoaje tathmini. Lakini mimi binafsi yangu kwa miaka miwili, hata tukichukulia kibinadamu, mtoto wa miaka miwili ni mtoto mdogo sana ambaye huwezi ukamhukumu kama mtoto wa miaka 7 au miaka 10. Sasa kwa hii miaka miwili aliyokuwa nayo Mheshimiwa Rais kama mtoto, yani ni mtoto ambaye ana miaka miwili lakini anajua kusoma, kuandika, kuongea, yani kila kitu anakiweza. Kwa hiyo naamini atakapofikisha miaka 5 mtoto huyu atakuwa ni mtoto wa ajabu ambaye watu wengi watajifunza kupitia yeye. Kwa hiyo naiona Tanzania njema na yenye mafanikio makubwa kupitia utawala huu wa Mheshimiwa Rais.